What's up, my good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am here in Elementaita. I did a video last, I think it was last week when we started this journey, just after taking the measurements. I did a video trying to inform people that we are here in Elementaita. Elementaita is in Nakuru County, just a few kilometers from Nakuru town or Nakuru city, because it's a city now, but watu wanafaa wajikakamue iitwe city ya ukweli, si city na inakaa Kakamega. Sawa sawa. So we are here. It is a beautiful journey that we are on. We have done the foundation currently. My team is here, led by Silas. Those of you who have been watching my videos know that I am one person who is after mentoring young people, and you will realize that Silas here was just one of the fundis in my other teams. But I thank God so far I have tried him different projects and he's going on well. And that is one thing that I will not wait someone to give me credit. I will give myself that when it comes to mentoring young people, I will always do it because I'm also young. Na tukigrow lazima tushikane mkono. So we are here. We are working on a beautiful 3-bedroom house. The client of this house told me that, "Isaac, mimi nataka nyumba kama ya Kamukuywa." So even the plan that we had didn't play a big role. Sawa sawa. Ni ile tu little ideas zenye tuli include, like including the walk-in closet, but all other things ni zile za nyumba yetu ya Kamukuywa. The house is here. Wacha nibadilishe kamera. Someone said that napenda kukua mbele ya kamera sana, but it's always just for introduction and then I show you the work that we are doing for us. We are after working. Tunafanya kazi, and I thank our client here for giving me this opportunity. Imagine this is someone in Nakuru County, and he saw my work. We have been in communication, amenunua material, sahi tuko hapa tunafanya kazi. I think this is also an eye-opener to all my viewers that what I always say, building is very easy. Starting is the problem, but ukianza ni rahisi sana. You look at our house here, it is a beautiful 3-bedroom house. It's a beautiful 3-bedroom house. Ona, nipatie measurement ya urefu hivi, length by width ya nyumba. And I want to give you the length by width because I understand someone somewhere will be asking me a question. Hiyo nyumba inatosha kwa plot ya 50 by 100? Yes. The plot we are on is 50 by 100. However, I told the people that and the advantage of our client here is 50 by 100 yake ni ile iligawiwa ikakuwa 66 by I think 75. Yani hivi by hivi. Sawa sawa. Length by length. Length by width ni 50, not 50 by 100, but 66 by 70 something, bringing together 50 by 100. Sawa sawa. So we are here. Tuko hapa, kazi imeanza. We are building a beautiful 3-bedroom house. This house up to this point has costed our client a total of 386,000. 386,000. And you can imagine, this is something that you can also do. In fact, building this house to wall plate, I'm sure it will take 800,000. I'm very much sure about that, and I will be giving you a video to confirm that. Hata ikipita kidogo ifike 850, iko tu bado kwa 800. Sawa sawa. But 386 is exact figure, and I will be giving you the costings. Building here in Nakuru seems to be somehow cheaper compared, considering the cost of material allowed here, considering the cost of material and also land topography. You look at where we are building. Look at our foundation. We have raised it as we always raise other foundations, but you will realize that this one is uniform. So meaning tuko kwa plain land. Building on a plain land is always nice, ni mzuri sana, inakupatia utamu fulani kwa mjengo, kwa sababu unapata murram hutumii mingi, hadi kwa hutumii mingi because you are on a good land. Sawa sawa. So this is our foundation, as you can see, and I will be giving you quotation. For those who always complain that I don't Reply to your comment. Sometimes I see a comment and feel like the best way to address this comment is by doing a video. And since we are always on a process of building, for example, you ask a question about foundation, I always see it good than just going there and explaining, yet I'm not a good writer, but I'm a good, mi napenda story. Hata kuna wale wanalalamika unaongeanga sana, go straight to the point. Going straight to the point is always one of my shortcomings zenye niko nazo kwa life, because I always feel I need to explain. Na ni explain nibadilishe kwa layman language ndio mtu mahali anielewe na imsaidie. Maybe wewe ni sharp kidogo, unaweza elewa haraka, but I consider all population because these are my clients. Sawa sawa. So the foundation here, the question on foundation, I'm answering it today. I will be giving you quotation of this foundation. Yeah. Na ninajua tena watasema si ungeenda tu kwa quotation direct. Hapana, I also need to show you what we have done so that when I give you quotation, I'm giving you something that you have seen. Sawa sawa. So we are today doing what is called partitioning. The house is here, very amazing. This is going to be a 3-bedroom house, a standard 3-bedroom house. Cost yake si mbaya vile, because 386,000 up to this point is a good, hizo ni hesabu mzuri sana. Sawa sawa. So I want to give you the breakdown so that if you are in Nakuru County, specifically around here Elementaita, you can know, ujue mawe ya foundation inauzwa aje, nini inauzwa aje, kila kitu inafanywa aje, so that as you prepare also utakuwa na wakati mwema wa kufanya mambo yako. Sawa sawa. So here we go. Let me start. Kuna mtu ananipigia simu. Acha ambiwe huyo. Acha tu kidogo. Haya, nafanya video nikupigie. Haya, there we go. Acha nipande hapa juu niwaonyeshe pia nyumba na huko juu. Here is our house. It's a 3-bedroom house. Its length is umepata aje?
14.3,
14.3 meters by
then 13.7.
13.7. 14 by 3. 14 ni wapi? Huku. Hii mrefu, the width. Yeah. Alafu length na naangalia front porch iko hapa. Sasa hiyo kwenda huko ndio 13.7 by 14.3. A very big house, a very nice house. Building this house, it's very much possible. And if your ground is okay, everything is okay, then you need 400,000. That's including labor. Na mambo yako itakuwa iko sawa sawa, 100% good. Sawa sawa. So we go, let me give you the breakdown, niwaonyeshe tu. When it comes to partitioning, I'll be giving you that, I think, in my next video. And also from that, I will be trying to give you my foreseen ile budget, final budget. Sawa sawa. Let's go. What do you need to do this house, or what have we used? By the way, the quotation I'm giving here, it is not an imaginary. I'm telling you that this house measures 14 by 14.3 by 13.7. And the number of stones that have been used, let me start. Nianze tu hapa kidogo tu ndugu zanguni, msinichoke, mimi ni wenu. Sawa sawa. Foundation quotation. Foundation stones used here is a total of 1700 feet. 1700 feet. Kujenga hii ni mpaka hapa, you need 1700 feet. Sawa sawa. 1700 feet. Here in Elementaita ndio hii mawe ikuje ifike hapa. By the way, hizi ni mawe mzuri sana, nimeambiwa zinatoka Bahati. Very nice stones. Wacha nishuke huko nitafute venye nashuka. Mnafikiria foundation yangu ati ni ya chini? Mimi naweka foundation juu. I always like this because hata ukitoka mahali you leave an impact. Mtu akiangalia anasema yes, I also wish to build a house like that. Nataka tu niwaonyeshe hizo mawe. So up to this site, foundation stones zilikuwa zinaletwa na 37 shillings. 37 shillings kufika kwa site yako ukiwa mtu wa Elementaita, na most likely ukiwa mtu wa Nakuru, kwa sababu Bahati si ni hapa tu.
So watu wa Nakuru 37 bob. So mnachezea between 40 na 37. So 37 bob per feet, 1700 feet costed our client a total of 62,900. Then sand, our client bought 4 tippers, but we are remaining with 2.5 tippers, meaning we used 1.5 tipper, which costed our client a total of 20,250. Sand here, client alikuwa ananunua na 13,000 shillings, I think, yes, 13,000 shillings na kitu juu. Hiyo ni tipa moja, sawa sawa. Meaning things here are cheap, and I always tell people all the time that in construction it is always cheap if the cost of material in your area is cheaper. Kwa sababu sasa wewe kama sisi wale tuko Western, mchanga kufika kwa site unasikia 28,000, 27, na mtu mahali amenunua 17. So unaona hiyo cost itakuwa tofauti kidogo. But now for me, I'm saying you need like foundation stones. You are on a plain land. I'm telling you that you need a total of 1700 feet of foundation stones. Unaona hizi nini? Hii foundation yetu unataka 1700 feet. Sasa wewe ndio unaweza calculate na kwenu inauzwa aje, halafu uongeze hii hesabu so that ukiwa unajipanga unajua sisi kwetu as much as wale ni 37, sisi kwetu kama mimi ni 54, nilinunua ziko pale nyumbani 54 bob zinakuja mpaka kwa site. Sawa sawa, juu wanatoa kedoa or something. Haya, ballast you need 2 tippers. Ngaje kuna ile imebaki pale itakuwa inatumika kwa nini, and it costed our client a total of 72,100. Hizo ni tipa mbili. And then cement you need 72,000, meaning ballast here is going for around 36,000. Sawa sawa. Cement you need a total of 72 bags. Na hizo 72 bags ni kwa sababu ground inakaa hivi, so they keep on changing considering ground inakaa aje. Sawa sawa. So 72 bags here in Nakuru they are selling cement at 800 shillings, costed our client a total of 57,600. Sawa sawa. And then Hardco 1.5 tipper, Hardco ilinunuliwa, hata ingine ilinunuliwa 2 tippers but nusu imebaki pale, costed our client a total of 16,500. And then Maram walinunua 45 tippers, I mean 5 tippers ndio zilinunuliwa. However, kuna hii imebaki hapa na hii imebaki hapa. Hizi zitakuwa zinatumika wakati wa kutengeneza pavement. Sawa sawa. Look at that maram. By the way, if you want maram, ukichukua hii yenye iko na mawe mawe inakuanga perfect. Usichukue ile ya ile plain, hiyo ni mbaya, huwa inasababisha hata nyumba isi. Sawa sawa. Haya, let's go. And then Maram 3.40, 3.5 tippers, I mean it costed our client a total of 47,600. DPM 5 rolls. DPM alinunua 5 rolls which costed him 10,800. Hizo ni zile ndogo. 10,800. Sawa sawa. And then anti-termite 45, it costed him 4,500. D10 zile chuma tumetumia hapa. Hii ni mambo tu ya foundation naongelea. Please take note of that. This is our mali hizo ma D10 zimetumika ndio hizo. D10 6 pieces 5280. D8 3 pieces 1740. Binding 1 roll, hiyo nimechukua tu kama 1 roll, but ile imebaki itatumika kwa lintel. 37 3200. Wall pass 2 rolls 44,000. And then you need a miscellaneous of around 20,000 or so. And then you need labor ya kufanya hiyo foundation kufikia hapa. So the total of our client is coming to not approximately, this is what he has paid including paying for labor. Ina yote tu sasa inakuja around, ukiongeza miscellaneous na labor plus hizo material inakuja total of 386,000 Kenya shillings. Ukiwa na 386,000 utafanya foundation yako ifike hapa, hizi pande za Elementaita. Please note, the cost of material always differ from one place to another.
And it is that cost of material that determines the cost of your house. So whatever I have given here is all about, it's all about Nakuru Elementaita, na mambo ni namna hiyo. Kazi mzuri imefanyika hapa. Ndugu yetu najua ako na furaha kidogo. Haya, ako na furaha kwa sababu by the way we are here with the client, so ati si ati hata vitu nawaambia ati ni uongo. Sawa sawa. So far so good, I will say so. Na ninasema Mungu awabariki watu wangu. Thank you for watching my videos. You are the reason why we are in Elementaita. But our client here tulianza nyuma kidogo kwanza kupanga. I always tell people, si ati lazima unipigie ukitaka kuanza. Sometimes tunaanza, but he paid for consultation fee. Hiyo inakuanga pia key in one way or another when we are planning construction, kwa sababu the reason why I always charge, you can't expect me to sit down every time on calls nikiwa nakupatia direction, vitu zingine nimesimamisha. Sawa sawa, inakuwa ngumu kidogo, so I always charge kidogo. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Look at that house, it's a big house. It's a standard 3-bedroom house. Watch my next video to see the rooms, the size of rooms I have given you in a measure 14.3 by 13.7. Sasa nakuja niwapatie nini ya rooms hapa. Rooms zinatoshana aje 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 aje. Sawa sawa. Maybe Silas awasalimie kidogo. It's my young man whom I will say. Na Silas, kuja hapo salimia watu bwana, sikuachi. Salimia watu hapa.
Hi cousins, sisi tuko hapa Elementaita, tunafanya maneno mzuri venye mnaona hivyo. Tunafurahia tumenatupea kazi, tunashukuru.
Kabisa.
Na tunafanya kazi mzuri.
Lazima kazi ifanyike mzuri.
Yes.
Haya, asante. Huyo ni one of young people wenye sasa siku moja wakisimama watasema Isaac alinisukuma nikaenda kiwango kingine. Much as alikuwa fundi, lakini sasa unajua ukifika mahali unaanza kusimamia kazi, you are in position to monitor is everything being done right. Like look at these walls, kila kitu iko straight, kila kitu iko venye inapaswa ikue. I don't take it for granted. Tunasema tu asante. Thank you. God bless you.